Hapa tuna meli mbili, MV Ruvuma na MV Njombe. Kwa kila moja ina uwezo wa kubeba tani 1000 kwa pamoja. Na bandari hasa hasa ambazo tunakwenda kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo sana sana ya mkaa ni bandari ya Ndumbi ambayo iko nautical maili 73. Kwa hiyo tukitoka hapa kwa mfano saa 12 tunafika kule saa 12 asubuhi. Yaani tukitoka hapa saa 12 jioni kule tunafika saa 12 asubuhi. Ni mwendo wa masaa 12 kwa noti 6. Kwa hiyo unagawanya tu nautical maili 72 unagawa tu kwa spidi yako, spidi noti 6 tunapata masaa 12. Kwa ujumla vyombo vyetu vimetengenezwa kisasa na vina vifaa ambavyo vya kuongoza meli. Kwa mfano kuna GPS, Global Positioning System, ambayo inatusaidia kujua eneo ambalo wewe upo. Hasa inakuwa muhimu wakati unafanya upembuzi kujua eneo ambalo wewe upo. Pia tuna chart plotter. Chart plotter ni ramani ya elektroniki ambayo imewekwa kwenye kifaa maalum kama kompyuta ambayo inatusaidia tukishafanya kazi ya kuplot chart, yani kutengeneza position, kutengeneza route, kutengeneza njia, basi ile njia tunaihamisha kutoka kwenye karatasi, yani ramani ambayo sisi tunasema chart kwa sehemu za majini, na kuihamishia position zake ambazo tumezipata kwa GPS, tunazihamishia kwenye chart plotter. Chart plotter ndio itakuwa inatuongoza wakati tunafanya navigation yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa meli nyingine kuja kutia nanga katika sehemu yetu ya bandari, labda maeneo hii ni bandari ya Kiwira. Kwa hiyo eneo hili ndio zinaweza zikakaa meli kubwa, na bado wanafanya maboresho ili kuweka sawa zaidi na miundombinu ikae vizuri kwa ajili ya kuaccommodate, kuziruhusu meli zingine zije zifunge katika bandari yetu. Kwa upande wa baharini au ziwani, tunasema ziwani kuko salama zaidi kuliko barabarani, kwa sababu jinsi unavyo, kuna mafunzo maalum ambayo unakuwa umeyapata kama nahodha, jinsi ya kuchora njia na kufika sehemu husika inakuwa rahisi zaidi. Huku hata kama kukiwa na mvua, kukiwa na giza, una uwezo wa kusafiri bila shida yoyote, kwa sababu una vifaa vyote ambavyo vinakufanya uiongoze meli kufika salama katika sehemu ambayo wewe unaikusudia kwenda. Tofauti kati ya maji ya bahari na maji ya ziwa. Labda tuje kwenye masuala ya kitaalamu zaidi, tunazungumzia uzito wa maji, density. Maji ya ziwani tunasema ni fresh water, ni maji tunasema maji matamu, density yake ni 1 gram per meter cube. Lakini yale ya chumvi ya baharini ni tofauti kidogo. Sehemu ambayo iko nzito inakuwa na 1.25 gram per meter cube. Sehemu zingine ambazo zina maingiliano ya mito nayo inakuwa tofauti tena, kwa sababu kunakuwa na mchanganyiko wa maji chumvi na maji matamu. Density yake pia inaweza ikapungua kutoka 1.25 ikaja chini ikaelekea kwenye 1. Kwa hiyo pale tunasema estuarine waters au tunasema blackish water. Kwa hiyo uendeshwaji wa chombo hautegemei kabisa suala la kama ni maji ya ziwa au maji ya chumvi. Lakini katika kupakia mzigo pale ndio tunafanya marekebisho, hasa katika kupakia mzigo katika sehemu ya maji matamu, yaani kama maji ya ziwa, density yake ni ndogo ukilinganisha na maji chumvi. Changamoto ambayo tunaipata wakati ziwa likichafuka, unakuwa huendi, tuseme huwezi kufanya navigation, tunasema huwezi kupeleka chombo kama vile ziwa likiwa tulivu. Pia tuna taratibu zetu kama manahodha, kama mabaharia wamepata mafunzo ya kutosha.
Kwa hiyo kila mtu anajua position yake. Kama likichafuka sana, unajua unakwenda sehemu gani kwa ajili ya kutulia, tunasema haba. Kwa hiyo unakwenda sehemu ambayo imetulia ili utulie mpaka kile kimbunga, kama ni upepo mkali usije ukawaletea madhara, tunasema unatia nanga. Lakini unakwenda sehemu ambayo ina kina ambacho kinatosha kwa nanga yako kuiweka pale, kwa sababu ziwa hili lina kina kirefu. Kwa hiyo huwezi kwenda sehemu yoyote tunasema unatia nanga, vinginevyo wakati unatia nanga, nanga yako inakwenda, alafu ule mnyororo ambao utakuwa unatumia kama nanga ukaisha wote na ile nanga isiguse chini. Kwa hiyo hayo ni mafunzo maalum ambayo tunayapata kwa kutumia vyombo ambavyo viko kwenye meli yetu. GPS inatuonyesha sehemu ambayo sisi tupo. Kwa hiyo tukishaona GPS labda position yetu ni hii, tunakwenda kwenye paper chart. Tunaangalia hii position ya GPS kwenye paper chart tupo wapi. Sasa ukiona uko kwenye kina kirefu, basi utaongoza chombo kwenda kwenye kina kifupi kulingana na ile chati yako. Basi pale unatia nanga, uko safe. Kawaida tukitoka hapa, kama nilivyosema, sehemu ambayo tunakwenda kuchukua mzigo ni Ndumbi, bandari ya Ndumbi, na mzigo wenyewe ni makaa ya mawe. Kutoka hapa kwenda Ndumbi ni nautical maili 73. Tukitoka hapa na noti 6 ambayo ni service speed, tunatumia masaa 12 kufika pale. Katika shughuli za kupakia mzigo huwa tunapakia usiku na mchana. Sisi tuna prefer kutoka hapa jioni sana. Tunasafiri usiku, tukifika pale tunafika alfajiri asubuhi. Tukifika pale magari yanaanza kuleta mzigo, yanaingia. Kwa hiyo ndani ya siku mbili, usiku na mchana, ndani ya siku moja inakuwa mmekamilisha mzigo wote. Kwa hiyo kurudi pia unatumia siku moja. Kwa hiyo kuna siku mbili za kupakia mzigo na siku mbili za kusafiri.